Kama kawaida bwana, tunamshukuru Mungu, tarehe 20 ndio imeingia hivi. Bwana, tulisema tarehe 20 tuenda kumsindikiza ndugu yetu kwenye sherehe yake ya harusi. Hatimaye Mungu bwana akafanya wepesi na safari ilikuwa bomba sana barabarani mpaka tumefika eneo la tukio. Tuko naye hapa babu harusi yenyewe, na leo ndo tarehe 20 ni harusi ya bwana Saidi Mo au Saidi Matem. Niko naye hapa ndugu yangu, naweza kupiga naye story moja mbili tatu, tukajua bwana kapata changamoto gani mpaka kufika huku Mahenge. Huku ni Morogoro bwana, ndani ndani huku. Eh bwana, mambo vipi bro?
Safi kabisa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Eh bwana, nijue kwanza hii ni mara yako ngapi kufika Morogoro?
Kwa mara yangu ya kwanza kufika Morogoro.
Morogoro ndo mara ya kwanza kufika huku Mahenge.
Yes, Mahenge.
Ah, safari ulikuwa unaionaje huko ulipotoka Dar es Salaam mpaka kufika Mahenge? Bila shaka mmetembea usiku eti.
Changamoto ni nyingi, ila zote tumezipokea kama zilivyo pia na tumezimudu hadi tumefika hapa na tumepata mapokezi mazuri pia.
Ndio.
Ndio.
Umepapenda?
Napenda Morogoro.
Eh, ni ngumu kama ulivyosema mara ya kwanza bwana, umekuja kuoa Mahenge huku Morogoro. Hivi changamoto za kumpata huyu mwanamke ilikuwaje kuwaje mpaka kumpata huyu mwanamke au ulikuja huku Mahenge?
Ni historia ndefu kidogo, ila tulikutana Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes.
Bila shaka mkapendana mpaka mkafikia kwenye ndoa, ni jambo la heri sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hii ni hatua ambayo Mwenyezi Mungu bana anapenda sana hatua hii. Kila mwanadamu akishatimiza miaka 18 na ajimudu anajikimu riziki nini afanye hatua hii. Ni jambo jema sana ndugu yangu amelifanya. Huyu ni ndugu yangu kabisa anaitwa Saddy Mo, na hii hapa Cozzo TV Online. Leo tuna watu wengi wa kupiga nao story. Tuko hapa Mahenge, tuko live, tuko live. Tusimchoshe sana bwana, tumwache akafanya shughuli zake za kawaida. Baadaye kwenye harusi tutamrudia tena na bibi harusi tutamuona. Tubaki hapo tuangalie harusi mwanzo mwisho. Uko na mimi bwana naitwa Ala DJ Cozzo, nyuma ya kamera niko na mwanangu mmoja anaitwa Mapangile. Asante sana ndugu yangu.